Tanga baada ya siku 40 za kifo chake. Basi tumzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ampokee katika uzima wa milele na kuiombea familia vile vile, mume na watoto wazidi kuimarika katika maisha haya baada ya watoto kumpoteza mama yao na mume kumpoteza mke wake na ndugu kumpoteza ndugu yao. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Kristo mfufuka ambaye tunaamini basi marehemu Edith naye amefufuka katika ufufuko ambao Kristo mwenyewe ameonyesha njia kwamba kuna maisha baada ya uzima huu. Tuzidi kumwombea. Basi kwa sadaka zetu na sala zetu na maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu tuweke hayo katika ibada hii ya leo. Ndugu zangu, tufute dhambi zetu tupate kuadhimisha mafumbo. Kwa mawazo, kwa matendo, kwa maneno na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana ninamuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, akatufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulituthibitisha kwa fumbo la msalaba na kutukusudia muhuri kwa fumbo la ufufuko wa mwanao. Tunakuomba umjalie kwa wema mtumishi wako Edith ili aingizwe katika jamii ya wateule wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20 hadi ya 28. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Chimbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, utakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kiitikio. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kiitikio.
Bwana.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kiitikio. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kiitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Basi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha mume wa marehemu Edith na watoto wake na jamaa ambao wameweza kufunga safari kutoka huko Mwanza mpaka hapa na wengine sehemu mbalimbali kwa ajili ya ibada hii ya leo. Ibada mimi naita ibada ya 40 ni ibada ya matumaini. Ni misa ya matumaini. Ni misa ya matumaini kwa sababu marehemu tunayemwombea leo ambaye tunaanua tanga lake. Tunaanua tanga, tunaamini kama Kristo mwenyewe ambavyo baada ya kufufuka siku ya 40 alipaa mbinguni kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika makao yake ya milele. Alishinda dhambi, alishinda kifo, alishinda ubaya, na Mungu akamtukuza. Ndivyo ambavyo tunaamini leo katika imani yetu hiyo ya Kikristo Katoliki. Baada ya siku hizi basi Ni misa ya matumaini kwa sababu hatuwezi kuendelea sasa kuomboleza. Ni hali halisi kwamba sasa watoto, ninyi watoto, ni ukweli usiopingika kwamba sasa mama yenu hayupo, na wewe baba, ni ukweli usiopingika kwamba mke wako hayupo. Na sijui katika tusita mila zetu huku Tanga kwa mfano, natumaini hata hapa watu kuna nguo za marehemu zitatoka, au sio? Sasa ukiona nguo za marehemu zimetoka, maana yake sasa kweli marehemu amethibitika amekufa na hayupo, alafu maisha mengine yaanze. Maanake tusiendelee hivyo kuomboleza, kuomboleza, maisha lazima yaende. Tuwe na imani kwamba mpendwa wetu sasa ni kweli watoto wataishi bila mama na baba utaishi wewe bila mkeo, lakini kuna matumaini. Nasema ni matumaini makubwa kwa sababu baba wewe sasa jina nani nimesahau tena? Shija. Shija. Shija tutakuwa ni watani wetu pia. Sasa mzee Shija, huyu mama amefariki lakini hajakuacha mpweke, sio? Kwa sababu amekuachia ndugu zako. Si watoto ndio ndugu zako? Baba Shija, watoto ndio ndugu zako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Watoto ni faraja yako, kwa sababu mwenzako amekuachia watoto, sasa una wenzako. Una wenzako. Na sasa pia watoto, mama ameondoka lakini mna baba yenu. Na naamini atachukua jukumu hilo hilo alilokuwa anaendelea nalo. Kwa hiyo kuwe na imani. Kuwe na imani kwamba sisi binadamu sote ni kwa sababu basi tunapenda kuishi duniani, lakini duniani ni mahali pa kupita tu. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Sasa tunapita. Na jambo kubwa katika kupita kwetu tunaishije? Tunaishi imani yetu. Na kama tunaishi imani yetu, basi Yesu leo amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuna mizigo kama hapa ni mizigo huu, kufiwa ni mzigo mkubwa sana. Kufiwa na mke ni mzigo mkubwa sana, hasa katika nyakati hizi naita ni za ujana tu, bado ni ujana. Tofauti na kwa mfano watu waliokaa wamefika miaka 70, 80, walau kuna kitu fulani, lakini kufiwa na mke katika umri huu wa ujana ni changamoto kubwa kweli, ni mzigo mzito. Na hasa kwa kina baba, tumuombee huyu baba, manake afadhali wewe amekuacha na watoto wakubwa kidogo. Na rafiki yangu alifariki, sasa mke wake alifariki. Sasa baadaye akasema jamani, sasa tunaenda kuzika huko Moshi. Sasa baba wewe, hebu tafuta nguo za watoto hizi, walikuwa watoto wadogo. Mume hajui hata kaptura za watoto za wapi. Mzee sijui unajua wewe? Hujui. Sisi wakina baba hujui mambo haya. Kwa hiyo umeona alivyochanganyikiwa. Changanyikiwa. Mama ndiye mratibu wa mji. Wa mji. Sasa ndio maana nasema inahitaji kweli imani. Tumuombee huyu tunapoinua anua Tanga, tumuombee huyu baba. Tumuombee. Tuombee na watoto. Tuombee na watoto. Kwa sababu Hujui huko mbeleni inakuwaje. Sawa, kwa mfano huu Baba Shija bado yeye ni kijana, labda atasema baadaye, atakaa ataona upweke maisha. Yeye alikuwa ni baba wa familia, ni mume wa mtu, labda atasema baadaye nioe. Ataoa mke wa aina gani? Je, huyo mke atakubali watoto? Atawapokea watoto wake? Kwa sababu iko mifano mingi. Ndio maana ibada hii ni muhimu sana kwa kweli. Sio tu ya kumaliza hivi, lakini ni ya kumuomba Mwenyezi Mungu katika mambo mengi, kuiombea familia. Kuna mahala baadaye mtu unaingia, mtu anachukia kabisa watoto wake. Watoto wanasambaratika. Namkumbuka marehemu baba yangu, walifiwa na mama yao wakiwa wadogo. Marehemu yule babu akaoa mke mwingine. Baba sasa tulipata shida, yule mama alitupatisha shida kweli. Mwisho wa siku tena akatumia neno hili, ikabidi sisi watoto tugawanywe mafungu mafungu kwa ndugu kama watoto wa paka. Wewe Daniel nenda kwa huyu, wewe John nenda kwa huyu, wewe ni mganga nenda kwa huyu, wewe nenda kwa huyu, afadhali kwa ndugu. Sasa tukapasuka, familia ikapasuka. Kwa hiyo ndio maana mimi misiba hii inapotokea ya vijana kwa kweli inaniuma sana. Nimeona katika maisha maana yake ni nini? Kwa hiyo tunakuombea, sio? Muombe Mwenyezi Mungu. Si rahisi kama mtu unavyofikiri. Kuna mwingine, kuna kina baba wengine anasema basi mimi sioi tena. Yuko rafiki yangu pale Tanga. Sasa naambia kwa nini sasa? Asema hapana, wacha ning'ang'ane tu na watoto wangu basi. Sasa pia sikushauri hivyo, sijui wewe mwenyewe utaona, lakini inahitaji busara kubwa sana na inahitaji neema ya Mungu ili Baba Shija, mshikamano na watoto wako uwe uko pale pale. Vinginevyo ukifanya kosa utaparaganyika. Mimi huwa nasema wazi kabisa. Sasa hiyo unapomwombea leo mke wako, basi ulitafakari hiyo, kwa sababu maisha yataendelea. Maisha lazima yaendelee. Yanaendelea. Na ninyi watoto, umesikia wewe nani? Mtie mshikamane, mtieni nguvu baba yenu, umesikia? Na sasa unaona leo tunaanua hii misa ya Tanga hii, maana yake sasa mkubali kwamba maisha sasa mnaishi bila mama, mama yenu mzazi. Kwa hiyo mjipange na baba yenu. Mjipange na baba yenu na tuwasaidie. Ndugu zangu, tuwaombee, tuiombee hiyo familia. Na kwa sababu naamini ni familia ambayo wameishi katika imani, na ukiangalia ule wasifu wa marehemu siku ile ya mazishi, basi ni mtu aliishi katika imani, na naamini na baba na mtoto naishi katika imani. Hakuna ambalo haliwezekani kwa Mwenyezi Mungu, kwa Kristo. Mwaliko wa Kristo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, jitieni nira yangu, mje kwangu. Mzigo Mzigo nira yake Yesu ni upendo. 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 Tuzidi kumwombea marehemu Mama Edith ambaye aliamini katika Kristu, na ukiamini katika Kristu maana yake unaamini katika kifo na ufufuko. Kifo na ufufuko. Na Kristo ameonyesha njia, na sasa tuko kwenye kipindi hiki cha Pasaka. Ni kipindi cha kusherehekea ushindi dhidi ya kifo, ushindi dhidi ya dhambi alioleta Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi basi tukiwa tuwasafiri hapa duniani, hatujui siku yetu, pengine ni kesho, ni kesho kutwa, au pengine hata ni leo. Basi tujiandae vizuri kukutana na kifo. Kifo ni mlango wa kutufungulia, wa kupita kwenda katika uzima wa milele au kwenda katika pia moto wa milele. Moto wa milele kwa wale watakaoishi ambao hawakuishi imani yao, hawakumuishi Kristo. Lakini wale ambao walimuishi Kristo, naamini na huyu mama basi Kristo atakuwa amempokea kule mbinguni, kwa sababu katika maandiko anasema naenda kuwahatarishia makao, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kwa hiyo nadhani mmojawapo wa hao walioandaliwa makao ni huyo Mama Edith ambaye ameishi imani yake mpaka mauti yalipomkuta. Na leo naona tunaanua tanga kwa ibada ya misa takatifu. Basi tumwombee na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ya huyu mama ambayo baadaye naye ameshiriki na Baba Shija kuleta watoto duniani, hali kadhalika na huduma alizozifanya kwa ajili ya kuwahudumia wengine katika hiyo sekta ya afya. Basi Mwenyezi Mungu na hayo mengine yote mema aliyotenda, Mwenyezi Mungu yakampatie kibali cha kuweza kuingia mbinguni. Hali kadhalika basi, kama ana madoa ya dhambi, tumuombee kwa ibada hii, kwa sala zetu na sadaka zetu kwa Mwenyezi Mungu katika misa hii ya leo, ili Mwenyezi Mungu akamfutie madoa yote ya dhambi. Baadaye basi Mungu akawaimarishe ninyi Baba Shija na watoto wako, msonge mbele. Kwamba basi mwanadamu kuna mahala lazima afike ukomo, lakini maisha yanaendelea. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike Bwana. Tusimame kwa pamoja. Tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu Edith ili Mungu aweze kumtakasa na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake.
Twakuomba utusikie.
Umtunze kwa mema yote Sasa pamoja nasi kundi lako, tunakushukuru. Uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba. Umjalie huyu ndugu yetu Edith tunayemfanyia ibada leo akapate uzima wa milele. Wewe unaishi na kutawala pamoja na Baba daima na milele.
Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezi, na dhabihu zangu teketeza. Ama sivyo mimi ningelikutolea sadaka yangu. Ni moyo mnyofu
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, wewe ni Alfa na Omega, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakuomba watazame wanao hawa wanaokuja mbele yako katika siku hii ya leo ya kumwombea marehemu Edith, wakionyesha moyo wa upendo na shukurani kwa kukutolea wewe Muumba wa vyote shukurani ya vipaji vya fedha na vitu mbalimbali ndani ya kanisa lako. Wabariki, walinde, watakase wao wenyewe na familia zao, wakinge na hatari zote za kiroho na za kimwili, warudishie maradufu kwa ukarimu wao sawasawa na neno lako. Tunakuomba kwa huruma yako ulinde mali zao na daima wajalie baraka zako na wadumu katika ukarimu huo, na mwisho wa safari yao hapa duniani wafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ee Bwana.
Basi nitoe, naona hapa kuna mkasula, sio eh? Tunashukuru sana, barikiwe sana eh? Basi atatumika, akitumika ni kwa ajili ya kumwombea marehemu Edith na baraka katika familia yenu, sawa? Mungu awabariki.
Na mpaji wa mema yote, kwa njia ya wanao hawa waliokuja mbele yako, tunaomba ukayabariki mavazi haya ya misa walioleta kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo ya Ekaristi Takatifu, na kusihi kwa unyenyekevu na kwa maombezi ya watakatifu wao, ili wakapate baraka, ukawanyoshee mkono wako wa kuume, ukawajalie mahitaji ya maisha, ukawakinge na hatari zote za kiroho na za kimwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini salamu Maria, Bwana na Yesu mzao wako. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Yosefu na kwa baraka zote za mbinguni na duniani, Mungu Mwenyezi akawabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Asanteni. Jeti uwe sisi hapa, nani padri au wewe ndio padri? Uwezi? Hawezi. Mbona mimi nimeweza? Haya, asanteni sana. Usikate tamaa kabla ya vita, sio? Sasa siwezi jamani, hata kuongeza ukoo. Haya, asanteni. Jina la Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani. Tunaukimbilia Ulaya milele kwa imani, pumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya nzima ya Potwe kwa kutupokea katika kipindi hichi kigumu na kushirikiana na familia yangu katika kumhifadhi mama yetu Edith Bendera. Pia napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa kanisa kuwa na sisi toka siku ya kwanza tulipofika hapa hadi siku ya leo tunapoenda kuhitimisha 40. Pia tunaomba jumuiya nzima ya Potwe na kanisa mzidi kuwa na sisi familia yetu katika kipindi kigumu tunachopitia.
Basi baba.
Kristo. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya nzima ya Potwe kwa kutupokea katika kipindi hichi kigumu na kushirikiana na familia yangu katika kumhifadhi mama yetu Edith Bendera. Pia napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa kanisa kuwa na sisi toka siku ya kwanza tulipofika hapa hadi siku ya leo tunapoenda kuhitimisha 40. Pia tunaomba jumuiya nzima ya Potwe na kanisa mzidi kuwa na sisi familia yetu katika kipindi kigumu tunachopitia.
Basi baba.
Kwa jina la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo
utakalo lifanyike duniani.
Utupe leo
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele, subiri kidogo. Raha milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amen.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde hadi pale utakapomfufua marehemu Edith. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Washa sasa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana na umebarikiwa kuliko wanawake
wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo
mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Tuombee sisi tukiwabariki sasa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Haya, anza kuweka. Haya, nyinyi wenyewe mnajua protokali sasa. Haya. Baba yetu uliye mbinguni,
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele
apumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea,
Yale pembeni, chome yale pembeni, chomeni, chomeni.
Mama wa Mungu,
Sasa na saa ya kufa kwetu. Shangazi mbali kujenga kumpandia mwanao.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu ni mafupi hapa duniani na kwamba hatujui tutakufa lini.
Weka kwa nje. Kwa nje.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili siku moja tufike salama mbinguni, tukutane na ndugu yetu Edith. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Bikira mtukufu mwenye baraka.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu wa Yesu, raha ya milele umpe Bwana,
Amen. Utuhurumie, utuhurumie. Na mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Basi sasa, baba, msije mkamsahau mke wako mara kwa mara basi na watoto mmesikia ninyi, msimsahau mama yenu, mmesikia? Mnakuja baada ya muda, mnakuja huku naomba misa, mnakuja hapa kuomba kwa mama yenu, kwenye kaburi la mama yenu, mmesikia eh? Haya, poleni sana. Basi haya, tuwatakie mkirudi salama, mrudi salama. Haya. Wako Mtakatifu ayalinde hadi pale utakapowafufua marehemu Tadeus, Maria, jina nani? Magdalena pale, Francisca na wengine mpaka pale wakati watoka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na siku zote na milele.
Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Yosefu na kwa baraka zote za mbinguni na duniani, Mungu Mwenyezi awalinde katika hatari zote za kiroho na za kimwili. Awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, asanteni.